Karibu tuandamane hadi tamati. Mie niite Kamchemenza na anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Moja kwa moja ni kwamba Kenya imerekodi idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya virusi vya Corona katika kipindi cha saa 24 baada ya visa vingine 57 kuthibitishwa nchini. Taarifa kutoka Wizara ya Afya ilisema kuwa visa 35 vilirekodiwa huko Mombasa, huku Nairobi ikiwa na visa 17, Kajiado visa 3, nazo kaunti za Kwale na Kitui zikirekodi kisa kimoja kila mmoja. Madereva 12 wa malori kutoka Tanzania waliopatikana na virusi hivyo hawakuruhusiwa kuingia nchini kupitia Lungalunga na Taveta. Mwanahabari wetu Purity Museo na maelezo kamili.
We have unfortunately witnessed an increased number of imported cases.
Siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuagiza kufungwa kwa mpaka kati ya Kenya na Tanzania isipokuwa uchukuzi wa malori mradi tu madereva wapimwe virusi vya Corona. Madereva 12 kutoka Tanzania wamezuiliwa kuingia nchini baada ya kupatikana na virusi hivyo. 11 waliagizwa kurejea nyumbani katika kituo cha mpakani cha Lungalunga, huku mwingine akapatikana na virusi hivyo kwenye kivukio cha mpaka cha Taveta. Wakati huo huo, Wakenya 57 wamepatikana na virusi vya Corona kutoka sampuli 2198 zilizochunguzwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita, huku waathiriwa 12 wakipona. Sasa idadi ya waliopona virusi imefika 313 na hakuna aliyeripotiwa kufariki. Miongoni mwao 35 ni kutoka kaunti ya Mombasa, 17 kutoka kaunti ya Nairobi, Kajiado 3, Kwale 1 na Kitui 1. Huko Mombasa, Mvita ilikuwa na visa 22, Likoni visa 4, Changamwe visa 3, Nyali visa 3, Kisauni visa 2 na Jomvu kisa 1. Hapa Nairobi, Kibra ilikuwa na visa 9, kituo cha kuwatenga wahasiriwa visa 2, Eastleigh 2, Aga Khan Hospital kisa 1, Kamulu kisa 1, Dandora kisa 1 na Parklands kisa 1. Kwale ina kisa 1 katika eneo la Msambweni. Kitui ina kisa 1 katika mji wa Mwingi, huku kati ya visa 3 vilivyoripotiwa katika kaunti ya Kajiado, 2 vilitoka eneo la Kajiado ya Kati na 1 Kajiado Kaskazini. Na wakazi katika sehemu ya Thindigua, kaunti ya Kiambu, wana hofu ya kuambukizwa virusi vya Corona baada ya polisi kuondoka kwenye kituo kimoja kilichokuwa kimetengwa. Wakazi hao wanasema wale waliokuwa wametengewa kituo hicho baada ya mtu mmoja kuthibitishwa kuwa na virusi vya Corona sasa wako huru na wanahofia kuwa huenda watu hao wakasambaza virusi hivyo.
Tunasikiaga fununu kuna askari wanakujanga, lakini ile wakati nimepita hapa hakuna askari naonanga.
Wakati huo huo, huku ulimwengu ukiadhimisha sikukuu ya shinikizo ya damu, Wakenya wametakiwa kujipeleka kufanyiwa uchunguzi wa shinikizo ya damu, kwani hali hiyo imesemekana inazidisha athari za ugonjwa wa COVID-19. Purity Museo, Darubini, Nairobi.